Kizaazaa kimeendelea kuigubika tume ya uchaguzi nchini baada ya mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati kudinda kukutana na makamishna watatu waliojiuzulu. Chebukati amesisitiza kuwa tume yake imeanza kujaza nafasi zao miezi 4 baada ya makamishna hao kujiuzulu. Mwandishi wetu Stephen Letoo na taarifa kamili.
Juhudi za Margaret Mwachanya na Consolata Nkatha kurejea ofisini kuendelea kuhudumu kama makamishna wa IEBC ziligonga mwamba baada ya mkutano waliopanga kufanya na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati kutibuka. Chebukati akisisitiza kuwa kwa mujibu wa rekodi za IEBC, makamishna hao hawahitajiki wala kutambulika na tume hiyo.
And as far as the commission is concerned, they are no longer commissioners of IEBC. Now, IEBC does not have offices for former commissioners. You cannot come here and say, I'm a former commissioner, give me space to work from here. And so, as far as we are concerned, they are not supposed to be working here. And this has to be made very, very clear to the country.
Mishahara ya makamishna hao watatu waliojiondoa mwezi Aprili, kulingana na Chebukati, ilisitishwa kupitia barua aliyoandikiwa katibu katika Wizara ya Fedha Kamau Thugge.
They have since cleared with the commission. The procedure of resigning and clearing is very clear. They returned all the assets of the commission, the vehicles, the laptops, the phones, the badges for IEBC, the insurance cards. So all the assets were returned, and as far as the commission is concerned, they are no longer commissioners of IEBC.
Ni kizaazaa ambacho kimeendelea tangu makamishna hao walipofika ofisini kuendelea kuhudumu, lakini Chebukati anasema kuna wale walioelewa uamuzi wa mahakama visivyo.
So I didn't manage to see them, but I asked them to go and put in writing what they want to see me about.
Mwanaharakati Okiya Omtatah naye akiwasilisha kesi ya kutaka mahakama kutupilia mbali juhudi zozote za makamishna hao kurejea kazini. Huku makamishna waliojiuzulu mwezi Aprili wakizidi kubisha hodi katika makao makuu ya IEBC, mwenyekiti Wafula Chebukati sasa anasema milango za IEBC hazitafunguliwa, na iwapo zitafunguliwa basi itakuwa ni kuwakejeli Wakenya. Stephen Letoo nikiripotia runinga ya Citizen, Nairobi.